Leo naomba niingie kipengele kinachosema nguvu ya neema ni nguvu ya haki. Nguvu ya neema ni nguvu ya haki. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisome kile kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari ule wa 17. Warumi 5:17. Nguvu ya neema ni nguvu ya haki. Warumi 5:17. Kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima wa yule mmoja, Yesu Kristo. Kwa hiyo kwenye lugha zingine hata hii tu inaonyesha kwamba mauti iliingia kupitia Adamu na Hawa, kwa kupitia mtu mmoja aliyekosea, lakini vile vile uzima umekuja kwa sababu ya haki iliyodhihirika ndani ya wingi wa neema. Kwa nguvu ya neema ni nguvu ya haki. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mawili nataka nikutazamishe kabla sijaeleza jambo lolote. Swali la kwanza ni kwa nini watu wengi sana wanaodai haki zao hawawezi kusimama mbele ya mahakama ya kiroho na ya duniani kudai hadi wapate mtetezi, wakili? Maana kwenye kitabu cha Isaya 43:26 anasema, unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako yote upate kupewa haki yako. Ile ni mahakama ya Mungu. Lakini vile vile iko mahakama ya duniani kwamba utapata changamoto, kesi yako ipelekwe mahakamani, halafu siku ya kesi yako utaitwa. Ni kwa nini watu wengi hawawezi kusimama binafsi peke yao kumweleza hakimu ama jaji uhalisia wa kile walichofanyiwa na haki wanayodai? Na badala yao wengi wanafika wameshaogopeshwa kwamba ukijichanganya unabaki lock up. Kwa anafika pale, badala ya kusoma huku anageuza karatasi, anasoma huku anagundua amegeuza, anadondoka, anazimia. Pressure inapanda. Maana ameelezwa kwamba una haki ndio, ila utakapojichanganya utaulizwa swali la kwanza, swali la pili. Ikiwa kama utakuwa hueleweki, kuna uwezekano mkubwa ukijichanganya utawekwa lock up. Kwa anashangaa, anachanganya, anakuja kushtuka ameshachanganya karatasi ya maelekezo na maelezo, ghafla anadondoka chini, pressure, anazimia. Haki ni ya kwake na kuzimia anazimia. Ni kwa nini nalazimika mpaka awepo mtu, atumiwe mtu wakili atakayefuata kanuni na taratibu za kimahakama ili amweleze kama ni mheshimiwa hakimu ama jaji mtukufu, aeleze kanuni zilivyo na uhalisia wa jambo hili na apate kusikilizwa kama anaongea na mtu wa kawaida? Ni kwa nini watu wengi hawana uwezo huo wa kusimama mbele ya mahakama ya duniani ama mbele ya mahakama ya Mungu kudai haki zao? Jambo la pili, ni kwa nini watu wana haki zao lakini wanapozidai hawazipati haki zao? Kumbuka, ni kwa nini una haki zako, unazidai haki zako lakini hupewi? Kumbuka, Yesu Kristo alipokuwa msalabani alilipa bili za haki zako zote. Sio kama unajua hilo. Wakati Yesu yuko msalabani alilipa bili ya haki zako zote, haki ya kuinuliwa, haki ya kuishi, haki ya kuoa na kuolewa kwa wakati, haki zote, haki ya kuinuliwa, haki ya kumiliki uchumi, haki ya kufika mahala fulani, haki ya kumiliki ardhi. Kwa nini Yesu amelipa bili zote na zikalipiwa, lakini zile haki hauzipati? Au swali la tatu la nyongeza, kwa nini shetani Ana mamlaka kisheria ya kukuzuilia haki zako ambazo Yesu amekwisha kukulipia msalabani. Unazisotea wakati Yesu ameshamaliza kuzilipia. Na wakati mwingine unazipata ghafla, zinakutoroka, zinaponyoka, zinatolewa mikononi mwako. Ukiwa unaangalia hivi hivi, unapambana na maisha mpaka kufikisha miaka pengine 40 au 50. Ghafla unaanza kurudi maisha yako zero, zero, zero. Unafikisha miaka 60 huna chochote. Unakufa kabla ya wakati wako kwa sababu ya msongo wa mawazo. Kwa nini? Nini maana ya haki? Haki maana yake ni kuwa na uhalali wa kumiliki kitu chochote ama kufanya jambo lolote linalotambuliwa kisheria kwamba ni halali yako. Ndiyo maana ya haki. Aidha, haki ni uhalali wa kuwa na kitu chochote ama wa kufanya kitu chochote kinachotambuliwa na sheria kuwa ni miliki yako. Ndiyo maana kikitolewa mikononi mwako, utakuwa na uhalali kisheria kwenda kukidai ili urudishiwe. Mfano, una eneo lako, mtu amekuja amelivamia, na wewe una notes au pengine una documents inayoonyesha kwamba kiwanja hicho ni cha kwako na kimepimwa. Maana yake kama kuna mtu atauziwa, utakwenda mahakamani kwenda kudai haki yako, ikiwa moja kwa moja wanapoingiza kwenye mfumo inasoma wewe ni mmiliki halali, tena wa kwanza kumiliki. Maanake una uhalali na kile kiwanja kisheria, na sheria imekutambulisha kwamba wewe ni mmiliki halali. Yeyote anayemiliki baada yako atakuwa ameuzwa. Yeyote anayemiliki badala yako atakuwa ameibiwa. Yeyote anayemiliki badala yako anauziwa lile eneo bila idhini yako, atakuwa tayari ametapeliwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana ya nini? Ndiyo maana ya haki. Lakini kuna kitu kinachozaliwa. Tumesema haki ni uhalali wa kumiliki ama wa kuwa na kitu chochote kuwa cha kwako ambacho kimetambuliwa kisheria. Nini maana ya sheria? Sheria ni mamlaka inayotawala ambayo kila mtu inayomhusu ni sharti aitii ili yawe salama. Asipoitii inaweza kumuumiza ama kumjeruhi ili aitii kwa shuruti yake. Ndio maana hata Yesu aliulizwa, mambo haya unayafanya kwa mamlaka gani? Maana yake mambo haya unayafanya, unayoponya haya watu, unayofanya fanya, unatenda miujiza, sisi kama wakuu wa makuhani, mafarisayo, waandishi tunakuuliza hivi, mambo haya unayafanya kwa mamlaka gani? Unayafanya kwa sheria gani? Ya Beelzebuli mkuu wa wachawi au yuko mwingine? Yesu akajibu kwamba mambo haya nayafanya kwa mamlaka ya Mungu. Akiwepo Mungu nipo mimi, nikiwepo mimi yuko mwingine ambaye ataitwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni mamlaka inayotawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wako watu wengi sana wanaodai haki zao na hawazipati. Unaingia kwenye maombi, unajua kabisa kwamba Yesu amelipa bili ya mimi kuwa na hatua fulani ya maisha. Unayaomba yale maisha mpaka unachoka na hayatokei. Ni kwa nini? Hujanielewa sawa? Unapoingia kwenye maombi, kwenye mahakama ya Mungu, kwenye kile kitabu cha Isaya 43:26, unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki zako. Ni kwa nini umeenda mbele za Bwana kumlilia Mungu aweze kukuponya? Kwa kadri unavyoomba ndo hali yako inakuwa mbaya kuliko mwanzo.
Umeombea pengine mume wako au mke wako, watoto wako waokoke, lakini kwa kadri ulivyoomba hali yao imekuwa mbaya kuliko hata vile ambavyo ulikuwa hujaanza kuomba. Ni haki yako kabisa. Kila aliyetoka kwenye tumbo lako, kila aliyetoka kwenye kiuno chako, aliyezaliwa, unatamani aweze kumwishia Bwana na kumtumikia Bwana. Kwa nini peke yako umeokoka na wengine bado hawajaokoka? Na kila unapoeleza hali yao inakuwa mbaya kuliko hata ile ya kwanza. Unaelewa kabisa kwamba ni ahadi ya Bwana kabisa kumiliki kitu fulani au kumiliki uchumi, na Mungu amekwisha kuandika akasema hivi, ikiwa kama mtavuna mazao mtayala ninyi wenyewe, hamtakuwa watumwa wa kulima mavuno mengi halafu hamyali. Kwa nini unalima kwa kutumia nguvu nyingi sana? Unapoivisha tu na magonjwa yanaivwa. Unapoingiza mazao ndani yanaibuka magonjwa from nowhere. Kila siku ni wakuuguza, halafu mali zote zinapoisha na ugonjwa unapotea, hata hujui uliendeke wapi. Ni haki yako kuishi, na tena sio tu kuishi, ni haki yako kuwa na amani, maana Mungu anaitwa amani yetu, Shalom. Maana ya shalom, Bwana ni amani yetu, si ndio? Ni kwa nini unapokuwa umefika kwenye msimu wa kupata mali kadhaa zimeingia ndani, pengine umefanya biashara, biashara imekutia moyo, unaona sasa unapanda unapanda. Kwa nini ghafla inainuka vurugu kati yako na mume wako, kati yako na watoto wako? Mnavurugana mpaka mali mnagawana, halafu anapotumia kila moja moja zinaisha, ndo mnasameheana. Yaani kila moja anasema utaenda wapi na wajukuu wote hawa, sitakuwa kituko. Utaenda kuishi wapi? Yaani wewe ndio uitwe, yani umeachana na mimi. Yaani mnapatana baada ya mali kuwa zimeisha. Lakini wakati mali zipo, kila mmoja mmoja ni ngangali. Anasema achana na mimi, wako wazuri zaidi wananitafuta. Achana na mimi, yuko ananifuatilia. Kila mmoja anatamka ya kwake. Mali zinapoisha tu, yale matusi yote yanaishia pale. Wote mnasameheana, mnarudi. Yaani amani yenu ni umaskini wenu, vurugu yenu ni mafanikio yenu. Kumbuka, kwenye familia mnakaa vizuri sana na mnaishi vizuri sana kwa wakati ambao hamna chochote. Lakini mtapoanza tu kwamba labda mwanaume amepata kazi, ameanza kufanya sehemu fulani, mwanamke amepata kazi, ghafla tu unashangaa kile kitendo cha mmoja kutoka ndani kwenda kufanya kazi na mwingine kutoka ndani kwenda kufanya kazi, mnaporudi ile jioni tayari akili imeshabadilika, zimeshaanza na password 7 kwenye simu moja, yameshaanza na mabadiliko ambayo sio ya kawaida. Mnapofika wakati mnavurugana kabisa, labda mmoja ameachishwa na kazi na mwingine labda hali imekuwa mbaya ya uchumi, ndio mnapatana, mnasameheana, amani inarudi ndani. Kwa nini? Na amani ni haki yako. Kwa nini? Maisha yako hayawezi kubadilika kama mahakama ya Mungu haijatoa tamko. Anaposema unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako yote upate kupewa haki yako, anazungumzia mahakama ya kiroho. Mahakama ya duniani hii haina msaada kwako kama mahakama ya Mungu haijatoa tamko. Ndio maana mahakama ya duniani inaweza ikaelezwa jambo kuwa ni kweli, lakini kumbe ndani yake lina ukakasi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini vile vile mahakama ya kiroho zipo za aina mbili. Kuna mahakama ya Mungu na mahakama ya shetani. Mahakama ya shetani inaweza ikapitisha maamuzi kwenye maisha kwamba huyu mtu pamoja na kwamba amelipiwa bili na Kristo ataolewa kwa wakati mwafaka. Sisi ni haki yake tunajua, ila tunatengeneza zuio kwenye kuolewa kwake, tunatengeneza zuio kwenye kuoa kwake. Unashangaa muda unaenda, kila anayekutana na wewe wala haelewi kama umefika kwenye wakati. Inafika miaka 40 au 50 ndio unazinduka sasa, unaanza kulia. Ila kuna wengine sio kwamba wanafungwa kwamba hawaonekani, kwa sababu tuko duniani na tuko kwenye utandawazi. Kuna wengine wameshajipandishia gharama bili. Akimcheki kijana anapiga magita hana hata hela, alafu anamwambia kumuoa. Jambo la kwanza namtafakari kuanzia kwenye kichwa mpaka miguuni. Wewe unaweza ukanioa? Nataka atakayenioa mimi awe na gari, awe na nyumba, awe na wewe mwenyewe huna hata chochote, hata kiatu chenyewe cha kununuliwa. Unataka mtu mwenye bili za kila aina. Utampata wapi? Kwa unapandisha gharama ambazo hazipo, unashangaa soko linapita.
Linakuja kupita soko ndo naanza kufunga na kuomba. Miaka 45. Kwa nini hayo mawazo yalikuja? Yale mawazo yaliingizwa na adui liwe zuio. Yaani shetani ana hila. Ukisikia shetani alikuwa mwerevu pale Mwanzo sura ya 3, alikuwa mwerevu. Maana yake alikuwa na akili kupita ya kawaida. Alimfuata akili kupita ya mwanadamu. Alimfuata Hawa, alimteka kwa akili. Shetani anaweza asije kwa nguvu unavyofikiria, akatumia akili yako tu akaibadilisha, zuio likawa kwenye kichwa chako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize vizuri nielewe. Kuna wakati mwingine swali langu la kwanza nilikuuliza hivi, kwa nini watu wengi sana wanadai haki zao hawajazipata wakati wanaziona zinatembea? Yaani ziko mbele yao hawajazipata. Kwa nini? Jibu la kwanza linasema hivi, huwezi kudai haki zako ikiwa kama wewe haujawa mwenye haki. Hiyo ndio pointi ya kwanza. Hauwezi kudai haki zako na ukazipata kama wewe hujawa mwenye haki. Na ndio maana unapoenda mahakamani kwenye ulimwengu wa kawaida, ni lazima kabla hawajakupa haki zako wacheki kama wewe ni mwenye haki unayestahili kupewa haki zako. Kwanza uwe na haki na ndipo ustahili kuwa na haki zako. Na kwenye ulimwengu wa roho vile vile, unaweza ukawa unaomba sana, unaweza ukawa unadai sana haki zako. Kabla Mungu hajakupa haki ya umiliki wa uchumi, anakucheki kama wewe ni mwenye haki. Huwezi kudai haki na ukapewa haki kama hujawa mwenye haki. Mathayo 6:33 anasemaje? Mathayo 6:33 anasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Maana yake nini? Wengi mnajua tu kwamba ufalme mnaelewa, ila kwenye haki pana ukakasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu kabla hatujaangalia sababu 6 zinazokufanya kuwa mwenye haki ili upate haki zako, ninaomba tuangalie haki mbili tu kwenye aina za haki. Zipo nyingi, tuangalie aina mbili tu za haki. Ninaomba nisome kile kitabu cha Isaya, Isaya 62 ule mstari wa 6 hadi wa 7, anasema, nimeweka walinzi juu ya kuta zako Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana, msiwe na kimya, wala msimwache akae kimya, mpaka atakapofanya imara Yerusalemu, na ameapa kwa mkono Yerusalemu na kuufanya kuwa sifa ya dunia. Bwana asifiwe. Haki mojawapo, sijasema ya kwanza, haki mojawapo unayostahili kuipata inaitwa haki ya ulinzi wa malango ya kiroho. Hiyo ni haki ya kwanza, haki ya ulinzi wa malango ya kiroho. Enyi wenye kumkumbusha Bwana, kwanza naanza, ameweka walinzi Yerusalemu watakaolinda kuta za Yerusalemu. Kuta za Yerusalemu maana yake ni nini? Kuta za Yerusalemu ni kuta za kanisa. Kuta za Yerusalemu anamaanisha ulinzi wa nchi. Kuta za Yerusalemu anamaanisha kuta za familia yako. Anaposema haki ya ulinzi ama umiliki na udhibiti wa malango ya kiroho, maana yake eneo la kwanza ni hivi: unapopata haki hii, kabla jambo lolote halijatokea kwenye familia yako, ni lazima Mungu akujulishe, maana wewe ni mlinzi na unastahili taarifa za lindoni. Hujanielewa? Unapokuwa na haki ya umiliki Na ulinzi wa malango ya kiroho. Moja ya malango yale ni amani. Unakuwa mdhibiti na mmiliki wa malango ya Yerusalemu. Yerusalemu ni wapi? Ni pale kanisani kwako. Kabla migogoro haijaingia kanisani, umeshajulishwa kabisa, maana wewe una haki ya umiliki wa yale malango, na moja ya malango ni pamoja na lango la kanisani ambako ndiko amani hutokea. Na kuna watu wanapata neema kabisa kabisa, wamemilikishwa, wamepewa hii haki, wanazo. Kabla tukio halijatokea kanisani, wanaweza kuonyeshwa madhabahu imechafuka, wanaweza kuonyeshwa tukio liko kanisani linaendelea baya, wanaweza kuonyeshwa jambo lote linatokea baya, aidha kuna mafarakano, wanaonyeshwa aidha kwenye ndoto au kwenye maono, na wananyanyuka kuomba, na wanapoomba Mungu anasitisha kile kitu kisitokee. Unapokuta kanisa lina vurugu, kuna makanisa mengine yana migogoro mpaka wanapigana, wanafika wakati mpaka amani inatoka, unafika wakati mpaka Yesu akai ndani tena, unafika wakati yani wanajibizana kama wapagani. Ile inamaanisha hivi, yale malango hayana wamiliki, na kama walikuwa wanamiliki wameshapungukiwa haki na uhalali kisheria ya kuyamiliki malango, yakatolewa kwenye mikono yao. Kwa hiyo ndio maana uharibifu unaingia, hawana taarifa. Uharibifu unaingia, hawana taarifa. Watu wanagombana, hawana taarifa. Kwaya inapasuka, hawana taarifa. Viongozi wanagombana, wanatofautiana mpaka wanarudi mwilini, hawana taarifa. Kwa nini? Wamepoteza uhalali wao wa kisheria wa kumiliki lango la amani kanisani. Wamepoteza uhalali, wamepoteza haki yao ya kisheria kwenye ulimwengu wa roho ya kumiliki lango au malango ya kiroho pamoja na lango la kanisani linaloshughulika na amani ambalo ndilo kuta Yerusalemu. Sikiliza, unaweza ukabaki unashangaa sana, kwa nini kipindi cha nyuma kwenye familia yenu kabla jambo lolote lijatokea, mbona Mungu alikuwa anakujulisha sana? Ni kwa nini siku hizi mambo yanatokea hujajulisha chochote? Ni kwa nini kwenye familia yenu kabla mtu yeyote hajapata tukio baya ulikuwa unaoteshwa hata ndoto? Kwa nini sasa hivi oteshwi? Ni kwamba umepoteza uhalali wa kuwa mmiliki wa lango la amani ya familia. Umepoteza haki kisheria kwenye ulimwengu wa roho. Simaanishi kisheria kwa jaji wa duniani. Umepoteza haki kisheria kwenye ulimwengu wa roho ya kumiliki lango ama ukuta wa familia. Ndio maana adui anaingia, anafanya anachokitaka na anaondoka. Kwa hiyo ukiamka haujui chochote, au hata kama ukijua unajua kwa mafumbo na kwa sehemu, hujui chochote. Na unafika wakati mpaka mwenyewe unasema hapana, sikuwaga hivyo. Ni kwa nini zamani nilikuwa naomba tu kidogo, Mungu ananisemesha. Kama kuna mtu kijijini anakufa, Mungu anazungumza na ananieleza cha kufanya. Kama kuna jambo lolote nataka kutokea, Mungu ananiambia usisafiri, maana kuna shida. Kwa nini hiyo taarifa ilikatika ghafla? Maana yake ni kwamba ulipoteza haki kisheria kwenye ulimwengu wa roho ya kumiliki lango la amani na usalama wa familia. Ndio maana Mungu hasemi na wewe tena. Kwa nini? Ukipoteza uhalali. Sikiliza hivi, si kila mtu anaweza akapata taarifa za matukio yajayo hadi awe na uhalali kisheria. Ndio maana huwezi kudai haki ukapewa haki kama hujawa mwenye haki. Kuna wakati mwingine jamani, tunaomba sana kujua mambo fulani lakini hatuelezwi. Hamjawahi kuona? Yaani mtu hivi anavyoliombea kanisa mpaka unasema aisee, Mungu wewe unatakiwa uitikie tu, lakini hapati taarifa. Hujai kujiuliza? Anayepewa taarifa anapewa mtu mwingine kabisa. Hata mwenyewe anaumia mpaka anamuuliza Mungu, ninakosa gani? Ninayefunga ni mimi, ninayeomba ni mimi, kwa nini sipati taarifa kamili? Unaomba sana kwa ajili ya familia yako, upewi taarifa. Zikija taarifa ni mandoto ya maruirui tu, wala hamna chochote. Shida ni nini? Ni kwamba umepoteza uhalali kisheria wa kupata taarifa. Kwa kwenye ulimwengu wa roho unaonekana huna haki ya kujua hata kama unaomba. Nguvu ya neema, nguvu ya haki. Naomba tusimame. Sogea madhabahuni pa Bwana. Nataka nikupe nafasi ya kusema na Bwana wewe.
Sogea, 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 sogea. Na mlioko nyuma sogeni, tupate nafasi ya kwenda mbele za Bwana. Tupate nafasi ya toba, lakini na kudai uhalali wetu kisheria kwenye ulimwengu wa roho. Mungu apate kushuka tena aturejeshe uhalali wetu. Kuna watu ambao wamepoteza uhalali wao kisheria, lakini Mungu atawasaidia, atawakumbusha kwamba uhalali wako uliopotezea hapa, na leo nataka nikurejeshe tena mamlaka ya kuwa mwenye haki. Pata nafasi ya toba mbele za Bwana. Semina hii imekuja na kutafuta wewe, mtu wa Buzuruga. Unajua haki unazozidai mbele za Bwana ni nyingi mno, lakini zimekawia mpaka moyo wako umeugua. Kuna wakati unahisi kama vidonda ndani, maumivu makali sana yanaandama nafsi yako. Hebu nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana akurehemu, mwambie Bwana akusamehe. Yawezekana ziko sababu nazielewa wazi zimekufanya usiwe mwenye haki wa kudai haki zako. Ndio maana unaomba sana, lakini haki zako hupewi. Hiyo nguvu ya Mungu inashuka tena kwako. Naona pale tayari Mungu anafanya. Kuna vitu ambavyo adui alikuchezea kwenye ulimwengu wa roho, akahakikisha kwamba uhalali wako hautaupata tena, lakini kama Bwana aishivyo, nguvu zake zinashuka ili kukufanya tena uwe mwenye haki wa kupewa haki zako. Naona pale nguvu za Mungu zinashuka. Kuna wengine wanarejeshwa uhalali wa kurudishiwa karama zao tena. Kuna wengine wanarudishiwa tena uhalali wa vibali vyao. Kuna wengine wanarejeshewa uhalali wa kuwa na viwango vya maisha fulani. Tayari naona pale nguvu za Mungu zimeshaanza kushuka tayari, tayari, pale tayari, pale tayari. Nguvu inaposhuka lazima ivunje kila zuio ndani. Nguvu ya Mungu inaposhuka lazima ipenye kila kona. Ili kukufanya kuwa mwenye haki, lazima kila zuio livunjwe ndani yako. Naona pale Mungu anafanya, pale anakuvuka, anakuvusha, pale unavuka, pale unavuka tayari, pale unavuka, unavuka tayari, unavuka, unavuka. Nguvu za Mungu zimeshashuka tayari, zimeshashuka, zimeshashuka ndani yako. Oh, ikaze imani yako. Kuna vitu Mungu anaachilia tayari, anaachilia tayari, anaachilia tayari, anaachilia tayari, anaachilia tayari. Haina haja ya kunyanyasika wakati Yesu amelipa bili kwa ajili ya kila kitu unachokitaka. Hakuna haja ya kunyanyasika wakati Yesu amelipa bili ya haki zako zote. Kifo cha Yesu msalabani sio tu kushughulika na uzima wa milele, bali kulipa bili ya wewe kuwa na aina ya maisha ambayo ni raha ya moyo wako. Amesema uso wangu utaenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Naona nguvu za Mungu zinashuka kwa kila mmoja na namna yake. Nguvu za Mungu zinashuka, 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 nguvu za Mungu zinashuka. Kwenye madhabahu hii nguvu za Mungu zinaongezeka ndani yako. Nguvu za Mungu zinashuka, zinakuja na njaa na kiu ya kuomba, zinakuja na uhalali kisheria, zinakuja na uhalali kisheria, zinakuja na uhalali wa kupona, zinakuja na uhalali wa kuolewa, zinakuja na uhalali wa kumiliki vitu ambavyo ulikuwa huwezi kumiliki. Hizo nguvu za Bwana zinakuja na uhalali wa kila aina ambao ulihitajika ndani yako ili uwe mahala fulani. Nguvu za Bwana zinashuka, nguvu za Bwana zinaongezeka, nguvu za Bwana zinajaa, nguvu za Bwana zinajaa, nguvu za Bwana zinajaa, nguvu za Mungu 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 zinajaa.